Nimeumia sana mpaka sasa bado naendelea kuumia, hata nikiwa sokoni, nikiwa wapi, sina imani tena. Yani nahisi kama vile muda wote mtoto wangu anachukuliwa. Kweli jamani, naomba serikali nisaidie, mtoto ni wa kwangu, nina mashahidi waliokuwa wananiona nikizaa. Kiukweli naomba serikali inisaidie, inisaidie sana juu ya mtoto huyu. Huenda hata saa zingine naogopa hata wakati akiwa naelekea shule, nahisi kama vile huko njiani wanakutana mchukue. Kwa hiyo naomba serikali iingilie kati, inisaidie, viongozi wetu wanisaidie, yaani wanisaidie kiasi kwamba mtoto huyo mama awekwe chini ya ulinzi.
Unaitwa nani?
Agnes Mwilafi kutoka Arusha Mianzini kwa Moleli. Siku ya Jumatatu niliitwa na walimu, nikaenda huko nikakuta ananiambia kwamba kuna mama mmoja kaja hapa anadai kwamba Happy ni mtoto wake amemzaa 2016 akiwa amezaa watoto mapacha watatu, wa kike mmoja ambaye ni huyu, akidai kwamba alikufa baada ya kuzaliwa hao watoto. Alikufa mmoja ambaye huyu mtoto wangu Happy
Anasema aliwazalia wapi, hospitali gani?
Alizalia Mantumelo.
Watoto watatu.
Watoto watatu mapacha hao, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Akafa Happy. Alivyokufa kafufuka, ni mtoto wake anamhitaji.
Na alikufa kweli wakamzika?
Yeye anasema kwamba alivyokufa alitumbukizwa kwenye ndoo. Baada ya hapo ndio hivyo, na imani kwamba mtoto wake amefufuka.
Na turudi kidogo, mtoto wako anaitwa Happy nani?
Anaitwa Happy Julius Kamnde.
Na huyo mama alivyokuja shule Kaloleni alimtafuta Happy nani?
Hakusema, ndo maana walimu akamwambia nenda kwanza, utakuja Jumatatu, na Jumatatu akaja. Alivyoenda hapo Jumatatu, walimu akasema nenda kwanza, alafu uje tuoneshe huyo mtoto ambaye unamtaka. Alivyofika pale na kumuona mtoto akasema ni huyu hapa mtoto ambaye namuhitaji. Akamwambia walimu nenda kwanza, alafu tutakupigia simu uje. Kwa lengo moja walimu ili wanitafute. Walimu walivyonitumia mwanafunzi ile siku ya Jumatatu asubuhi muda wa saa 2 nikaenda. Mwalimu akaniuliza huyu mtoto ulimzaa mwenyewe? Nikamwambia ndio. Ulimzaa mwenyewe? Nikasema ndio. Akasema mbona kuna mama mmoja amesema amemzaa yeye mwaka 2016? Nikasema si kweli. Basi ikabidi muda huo sasa, wakati wote tunabishana mimi na mwalimu, akasema subiri tukuitie aje ajieleze mbele yako. Akaja. Alivyokuja pale akajieleza, maelezo yake yakawa ni yale yale kwamba ndio ni mtoto wangu niliyemzaa 2016 na muhitaji. Na mkijaribu kumkabidhi huyu mama, wakati huyu alikuwa ni mama mlezi, sio mama yake, na huyu mtoto mama yake ni mimi. Nitamtafuta mahali popote, nitamchukua, alafu nitaenda kumficha Unga Limited. Baada ya hapo walimu walivyoona ni masuala yanazidi kuwa magumu, ikabidi walimu watupeleke dawati la watoto. Tulivyofika hapo, msimamo wake ukawa ni mmoja kwamba huyu ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe 2016 na muhitaji, na hata sasa nasubiria kukabidhiwa mtoto wangu. Tulimetoka hapo, ilivyoshindikana tukaenda ofisi zingine, ukawa msimamo wake ni ule ule. Kwa hiyo mpaka sasa tuliambiwa baada ya hapo tulete makadi. Tulivyoleta makadi, maskari wakatupokea. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunasubiria mwafaka.
Mliambiwa mlete kadi za kliniki,
Cheti kile cha kuzaliwa.
Ambapo yeye alipoleta cheti chako kimeandikwa Happy nani?
Hakuna majina aliyofanana na mtoto wangu, ni majina mtoto wake ameandikwa, mwingine ni Mohamed sijui nani, yani hayaeleweki majina mpaka siyatambui kiukweli.
Ilikuwa imeandikwaje? Na huyo mama alikuwa yuko sawa, ukimwangalia akili zake ziko sawa sawa labda?
Mimi binafsi kiukweli nikimwangalia yuko sawa sawa, kwa sababu mtu angekuwa labda hana akili au zinamluka akili asingekuwa na msimamo mmoja wa kusimamia kitu kimoja kwamba ni kweli ni mtoto wangu. Kila kiulizo nasema ndio ni mtoto wangu.
Na kwa nini hakutafuta mtoto mwingine, amemtafuta mtoto wako? Na alijuaje anasoma shule ya msingi Kaloleni hapa Arusha?
Kiukweli yule mtoto mazoea mpaka wameonana na huyo mama anadai kwamba kuna siku moja alipita kazini kwake akiomba maji. Alivyomuomba maji yule mama akamuuliza mtoto naitwa nani? Akasema naitwa Happy Julius Kamnde. Na yeye akasema kwamba naitwa Neema Na baada ya hapo na mtoto wangu akasema hata mimi shangazi yangu anaitwa Neema. Kwa hiyo ndo hapo mazoea akaanza na kumpa kitumbua kimoja akaondoka. Alivyoondoka naona mtoto baada ya hapo alirudia, ndo kisha sasa mazoea akaanza hapo na kwenda kumtafuta shuleni kwake.
Mimi nataka kidogo kufahamu wewe historia yako imeanzia wapi? Umezaliwa Arusha?
Hapana.
Na mume wako yuko wapi?
Mimi mume wangu alifariki. Watoto wangu ni yatima wako wawili, lakini mimi ni mzaliwa wa Iringa. Huku hapa nilikuwa naishi kwa baba mkwe wangu. Kwa baba mkwe wangu nimeondoka, kwa hiyo niko mahali hapa.
Na baba mkwe wako yuko wapi yeye?
Mkwe wangu alishakufa na mama mkwe alishakufa. Ndio.
Kwa hiyo mtoto haukumzalia Arusha, ulimzalia Iringa?
Ndio, watoto wangu wote nimezalia Iringa, japo nilikuwa naishi na mume wangu Dar es Salaam, lakini nilikuwa naenda nikibeba mimba ikiwa imekaribia, naenda kuwazalia nyumbani kwa mama yangu, napanda gari naenda Dar.
Mtoto Happy ana miaka mingapi? Kwa sababu unasema yeye amekuja akisema mtoto wake alimzaa mwaka 2016. Happy ana miaka mingapi?
Happy ni wa 2012, ana miaka naelekea 10 kasoro anayo.
Sasa 2012, 2016 inaendana vipi hapa?
Hapana, haiendani kwa sababu yeye watoto wake kama anao aliozaa 2016 ni wadogo, ni miaka 5 wanayo.
Kwa hiyo tukihesabu 2016, 17, 18, 19, 20, 21, maana yake ni miaka 6, si ndio?
Ndio.
Miaka 6.
Ndio.
Na Happy ana miaka 10 kasoro.
Ndio. Mwaka 2012 kazaliwa.
Okay.
Ndio.
Bwana, haya maswali haya wenye kuyajibu sijui ni kina nani, kwa sababu mtoto huyu mwingine anasema mtoto amezaliwa mwaka 2016, huyu mwingine anasema mtoto amezaliwa mwaka 2012, na huyu mama tunayezungumza naye hapa ndiye anasema ni mama mzazi. Na ni kithibitisho gani ambacho kinaonyesha kweli Happy ni mtoto wako wa kumzaa?
Mtoto wangu kwanza tumefanana kama mnavyomuona hapo. Cha kwanza nina mashahidi ambao wakati nikizaa walikuwepo na bado wapo, hata tukiwapigia simu watatoa ushahidi. Viongozi wangu, wenyekiti, mabalozi wananifahamu. Ndio. Wakati nikijifungua.
Okay.
Ndio.
Uko Iringa sasa?
Ndio, huko Iringa.
Kwa hiyo dokumenti zote unazo?
Ndio.
Sasa kinachofuata nini kwako? Umefanya maamuzi gani? Kwa sababu wewe una uhakika mtoto ni wa kwako, ulimzaa wewe.
Kinachofuata kiukweli, mimi naomba tu serikali iingilie kati juu ya mtoto wangu ili tu angalau hata kwa maelezo ya yule mama asije tu kweli akaja kanichukulia mtoto wangu popote atakapomkuta, maana alisema atamchukua. Kwa hiyo naomba serikali inisaidie kwa hilo, maana mtoto wangu ni wa kwangu, nimeshapeleka na vyeti vya kuzaliwa vya mtoto, maskari wameona na mpaka sasa wako navyo vyeti.
Mtoto mwenyewe anasemaje? Kwa sababu mtoto mwenye miaka 10 kasoro manake ni mtu mzima kidogo, anaweza kujieleza.
Anasema kweli mimi kweli mama huyu mimi sio mama yangu, mama yangu ni huyu. Ndio, akajua na yule mtoto wangu wa kiume akasema kiukweli huyu ni mtoto wa mama kwa sababu mama alivyozaa nilikuwa nabeba. Ndio, akilia tu nambeba mdogo wangu ni wa kwangu. Ndio.
Lakini mtoto mwenyewe ukimwangalia, sisi tumemuona. Kazi tulionayo hapa ni ya kumtafuta mkunga, ama kwa sababu anasema amejifungulia hospitali ya Mount Meru.
Ndio.
Manake dokumenti za Mount Meru zipo za mwaka 2016 ambazo kila watoto wanapozaliwa huenda rekodi pia zinahifadhiwa. Kwa hiyo tutataka kufahamu kidogo kutoka Mount Meru hospitali kwamba historia inaonyesha kwamba kuna mama ambaye alijifungua watoto watatu mapacha, mmoja labda akapotea ama vinginevyo. Na anasema mtoto huyo mtoto alivyo au watoto wake watatu walivyozaliwa, huyo mmoja alikufa hapo hapo ama alienda nao nyumbani?
Alikufa hapo hapo, wakamtumbukiza kwenye ndoo.
Nani akamtumbukiza kwenye ndoo?
Yaani alivyozaliwa tu madokta vile, alivyozaliwa mtoto wake alivyokufa tu, wakatumbukiza kwenye ndoo. Baada ya hapo kwa hiyo yeye aliondoka. Kwa hiyo ana imani mtoto wake amefufuka, ndio huyu. Kwa sababu watoto wake alivyozaa mapacha watatu walibaki wawili.
Na hao wawili wamo.
Anadai wapo.
Yeye anaitwa mama nani?
Kweli majina yake mimi hata siyafahamu, maana alitaja majina magumu magumu ambayo kweli siwezi hata kushika kichwani.
Mama huyo tunaambiwa kwamba anaishi Unga Limited.
Unga Limited na hapa Mianzini sio mbali, tutamtafuta mama huyo ingalau tuzungumze naye, tutake kufahamu nini ambacho kinaendelea, utata gani uliopo kati ya mama ambaye ni mzazi anajiita hivyo, ambaye ni Mama Happy, na huyo mama ambaye amekuja shuleni, na walimu nao wakasemaje baada ya kuja hapo?
Walimu kiukweli ndo maana liliwashinda, wakaamua watupeleke mbele.